One year older, one year wiser, one year taller and stronger and brighter. One step closer to being the best that I can be. Thank you for helping me. One year older, one year wiser, one year taller and stronger and brighter. One step closer to being the best that I can be. Thank you for helping me. Our lights are burning bright. Knowledge is our guiding light. Happy graduation day. We have come such a long way. Our lights are burning bright. Knowledge is our guiding light. Happy graduation day. We have come such a long way. We have come such a long way. We have come such a long way. One year older, one year wise. Knowledge is our guiding light. Happy graduation day. We have come such a long way. Our lights are burning bright. Knowledge is our guiding light. Happy graduation day. We have come such a long way. We have come such a long way.
Kaja TV ni channel bora kabisa, ipo kwa ajili ya kukuletea matukio mbalimbali kama vile habari, matukio ya kijamii, kisiasa, kiuchumi, michezo, mikutano ya Injili, harusi na ibada mubashara. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata taarifa mbalimbali kutoka hapa Kaja TV.
Kwa majina naitwa Asalia Selemani Msuya, ni mmiliki wa kituo cha kulelea watoto wadogo mchana kinachoitwa Amani Daycare Center kinachopatikana Mbezi Juu Ndumbwi, Dar es Salaam. Kituo chetu kinapokea watoto wa umri kuanzia miaka 2 mpaka miaka 6 kwa lengo la kuwalea na kuwapa huduma ya kimalezi na kimasomo. Watoto tunaowapokea kituoni kwetu kuanzia saa 1 mpaka saa 12 jioni. Pia tunatoa huduma za kuwalea watoto kimaadili na kinidhamu. Leo tumekuja hapa White Sand Water Works kwa ajili ya kuwaleta watoto kufurahi, kucheza na kufurahia siku yao ya kuhitimu kwa wale ambao wataenda darasa la kwanza mwakani, ambao ni watoto 14. Kwa hiyo wazazi ni waombe mkaribie kituoni kwetu kwa ajili ya kuleta watoto wapate elimu, pia wapate malezi yaliyo mazuri. Kituo chetu ni kituo cha kipekee kwa sababu tunawapokea watoto kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Lakini pia ipo fursa ambayo mzazi kama umechelewa kurudi ukaomba kwamba mwalimu, nimechelewa, Pia unaweza ukasogeza muda kidogo, basi mwalimu ana uwezo wa kukusubiria mpaka utakapofika, then ukamchukua mtoto wako. Hii inamsaidia yule mzazi ambaye hana wasichana wa kazi au dada wa kazi, kwa sababu kwa sasa hivi wasichana wa kazi imekuwa ni changamoto kubwa. Kwa hiyo Amani Daycare Center kwa kulijua hilo, basi tumekuwa tukikea watoto kuanzia muda ambao mzazi wake anaenda kazini mpaka atakaporudi anakuja kumchukua na kwenda naye nyumbani. Wito wangu kwa jamii, tujitahidi sana kuwalea watoto wetu katika malezi yaliyokuwa mazuri kuanzia chini wakiwa bado wadogo. Wazazi tushirikiane kwa pamoja pia katika kuwalea watoto wetu, tusiwaachie walimu tu peke yake kwamba mwingine akishamleta mtoto shule basi anakuachia wewe mwalimu ufanye kila kitu. Hapana, nilikuwa naomba tushirikiane kwa pamoja ili tuweze kuwalea watoto wetu vizuri, watoto wawe wako kwenye maadili mazuri, na mtoto awe anajua kabisa kwamba nimepata changamoto shuleni basi naweza nikamwambia mzazi, nikipata changamoto nyumbani basi naweza nikafika shuleni nikamwambia mwalimu, mwalimu akanisaidia. Kwa hiyo tukishirikiana kwa pamoja, watoto wetu watakuwa katika mazingira mazuri na mazingira salama sana, kwa sababu sasa hivi kuna changamoto ya watoto wanafanyiwa vitendo vya kikatili na vitendo viovu. Kwa hiyo tusipotengeneza mazingira ya ukaribu kati ya mwalimu na mzazi na mtoto mwenyewe, itakuwa ni ngumu sisi kupata hiyo connection kwamba mtoto atakuwa hayuko free kusema kwamba kama kuna kitu chochote amefanyiwa. Kwa hiyo mimi niwaombe wazazi tushirikiane sana katika kuwalea watoto katika misingi iliyo mizuri, kwa sababu mtoto akianzia chini mazingira yaliyokuwa mazuri, basi juu inakuwa ni rahisi. Wenyewe wanasema samaki mkunje angali mbichi. Basi kwa hayo machache, napenda kuwakaribisha sana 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 Amani Daycare Center. Kwa pamoja tuje tuwalee watoto. Ada zetu ni nafuu sana na tunalipa kwa awamu. Karibuni sana. Wito wangu kwa walimu ambao tunafanya kazi sisi ya kulea watoto, jamani, tufanye kazi kwa wito, kwa sababu hii kazi ya kulea watoto sio kazi ndogo, ni kazi ngumu na ni kazi kubwa sana. Lakini leo hii kuna walimu au walezi wapo kimasilahi zaidi, kwamba hana mapenzi na mtoto, hana mapenzi na nini, yani yeye anachoangalia ni masilahi. Ndio maana unakuta leo walimu unakuta anafanya kazi mwezi mmoja hapa, anaenda shule nyingine tena anafanya mwezi mmoja, hatulii kwa sababu hana ule wito wa ndani. Lakini mwalimu aliyokuwa ana wito wa ndani hawezi kuangalia kwamba yeye analipwaje, anafanya ni kikubwa, anachoangalia ile kazi yake anaifanya vipi. Na tunapofanya kazi vizuri, basi hata mabosi zetu nao watakavyoona ile kazi yetu nzuri, na wao ndo wanapata hamu na hamasa ya kutulipa sisi kile kiasi ambacho tunakihitaji. Lakini pia kuifanya kazi vizuri, kuwa na mapenzi na watoto, kuwapenda watoto, kujua shida zao, kujua tabia zao, kujua jinsi ya kukabiliana nao, kwa kweli itakuwa ni ngumu. Hata uzunguke uende ukafanye kazi sehemu gani, hutaweza kumudu kwa sababu bado utakuwa haujaijua hiyo kazi kiundani. Wamiliki wa shule za nasari na wengine, mimi nilikuwa nawapa ujumbe. Ujumbe wangu mkubwa ni kwamba tutengeneze, tujaribu. Mimi mwenyewe sio kwamba nimekuwa sana, lakini tujaribuni kutengeneza yale mazingira ambayo ni rafiki. Kuna watu leo wanaifanya kwamba daycare au nasari kuwa ni sehemu kama ya kutafuta pesa, lakini sio kweli kwamba mwingine anadiriki hata kufungua kwenye fremu au wapi, umeona. Lakini hiki ni kitu ambacho kinatakiwa kifuatiliwe. Wamiliki wa vituo basi wafate zile taratibu ambazo zinatakiwa na ustawi wa jamii, vitu gani tuvitake, ikiwezekana vituo vyetu wote basi tuvisajili ili tuwe tuko kwenye mikono salama katika kuwalea hawa watoto.
Kaja TV ni channel bora kabisa, ipo kwa ajili ya kukuletea matukio mbalimbali kama vile habari, matukio ya kijamii, kisiasa, kiuchumi, michezo, mikutano ya Injili, harusi na ibada mubashara. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata taarifa mbalimbali kutoka hapa Kaja TV.